Habari ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi. Leo tunayo habari inayomhusisha mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert. Kama tunavyofahamu, mtumishi wa Mungu huyu alichoma gari yake aliyopewa zawadi na mtumishi mwingine wa Mungu Nabii Geordavie. Na kabla hajaichoma moto hiyo zawadi, alisikia sauti ya Mungu. Kwa maelezo yake anasema alisikia sauti ya Mungu ikimkataza asiendeshe hiyo gari, lakini kwa ufahamu wake na ubishi wake aliendelea kuliendesha hilo gari. Lakini baadaye tena Mungu akasema naye akimwambia kwamba usiliendeshe tena hilo gari. Hebu tumsikilize mtumishi wa Mungu huyu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, akisimulia jinsi ambavyo alisikia hiyo sauti inavyomsemesha.
Siku moja wakati naomba, Mungu akanisemesha kitu, na moja kati ya kitu alichonisemesha aliniambia usiendeshe hii gari. Watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Narudia tena, watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Aliponiambia usiendeshe tena hii gari, tulisumbuana. Kwa maana ya kwamba Mungu anakupa instructions, anakupa maelezo, ila bado unaendelea kuhisi ni kama Mungu hujaniambia hiki kitu bana, sio wewe uliyesema. Kwa hiyo nikaendelea kuwa mbishi. Nikawa naitoa, naendesha, natoka, naenda supermarket, nafanya nini na nini. Maelezo yakarudi mara ya pili. Goodluck, nimesema usiendeshe hii gari. That was God. Mungu ananisemesha.
Lakini pia ikazuka taharuki kwa habari ya hili jambo linalohusiana na hili gari ambalo Goodluck Gozbert aliweza kulipokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Geordavie. Yuko mwanadada ambaye anasema kwamba yeye ni mke wake, anadai kwamba yeye ni mke wa mtumishi wa Mungu huyu wa nyimbo za Injili, na anasema hilo gari alikuwa akiliona usiku linageuka kuwa nyoka, linageuka kuwa jeneza, na mara nyingine alikuwa analiona likiwaka moto. Na wakati anapoliona vile, anadai kwamba alikuwa anaendelea sana kuomba, ila akimwambia Goodluck Gozbert kwamba aliangalie, ye Goodluck alikuwa haoni hilo jeneza, haoni huyo nyoka, wala haoni likiwaka moto. Lakini yeye anasema alikuwa mara nyingi majira ya usiku alikuwa analiona linawaka moto, muda mwingine linageuka kuwa nyoka na muda mwingine linageuka kuwa jeneza. Aliweza kuunganisha matukio hayo na imani za kichawi, ya kwamba lile gari yamkini lilikuwa lina nguvu za kichawi, ndio maana yeye alikuwa akilitazama usiku analikuta linageuka kwenye mazingira hayo. Yako maneno ambayo huyu mwanadada aliweza kuyaongea kwa habari ya gari hilo. Hebu ndugu mtazamaji wa chaneli ya Habari Simulizi, tumsikilize kidogo mwanadada huyu akitoa maelezo kwa habari ya gari hili ambalo mwimbaji wa Injili Goodluck Gozbert aliweza kulipokea kama zawadi.
Yaani mimi kwanza ninavyoona hapo, yani shida lile gari lilikuwa na issue kubwa sana, kwa sababu yani ni mambo mengi tulipitia kutokana na lile gari, mambo mengi sana ya kichawi, yani ya kichawi. Mara lile gari ligeuke jeneza, mara lile gari yani linageuka jeneza usiku hivi. Siku moja hivi usiku niliamka usiku hivi. Nimeamka nilikuwa sina usingizi hiyo siku. Nikachungulia dirishani, niliogopa sana. Nikaona jeneza baada ya gari, nikamwamsha. Nikamwambia hebu amka utazame kule nje kuna kitu gani. Alivyoamka kuangalia, yeye ni kwamba hakuona lile jeneza, mimi ndo nilibahatika kuona, lakini nikawa namwambia hivyo hivyo kwamba gari lako usiku linageuka jeneza, ila yeye alikuwa hafahamu kitu chochote. Siku hiyo nikamwambia mme wangu, yani kwamba hichi kitu sio cha kawaida, kwa nini nione mimi peke yangu, wewe huoni? Na kama hilo gari usiku linageuka jeneza.
Hivyo hivyo mimi tu kila siku nikawa naomba, napiga maombi, ila nikiamka hivi usiku nikishtuka, mara siku nyingine nikute nyoka mkubwa, mara siku nyingine nikute linawaka moto hivyo.
Basi ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi, hayo ndio maneno ambayo mwanadada huyu aliweza kuyazungumza kwa habari ya lile gari ambalo Goodluck Gozbert aliweza kupewa kama zawadi. Ili kujua na kufuatilia mwendelezo wa habari hii, karibu kusubscribe, kushare na kulike, pia kucomment. Asante.